Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad nuril hidaya wa ala alihi wa ashabihi nujum ar-rashad, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma penzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islamu, jambo kubwa ambalo nakusudia kulizungumza kwa wakati huu mfupi kabisa ambao Allah ameniruzuku kuzungumza mawili au matatu, nakusudia kuizungumza swala. Uislamu umebeba mambo mengi sana, na kama tunavyoona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba umejengwa Uislamu juu ya misingi mitano, nayo ni shahada mbili, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga Ramadhani na kwenda kuhiji Kaaba. Lakini moja katika mambo hayo yote, hata kama utakuwa umekwenda kuhiji au umefunga Ramadhani vizuri, umetoa zaka, lakini tambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amezungumza kwamba as-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dina, mwenye kuisimamisha sala hakika ameisimamisha dini kisawasawa. Waman tarakaha faqad hadama dina, na mwenye kuiacha swala hakika ameivunja dini. Kwa hivyo inaonekana kwamba utaona katika swala kumebebwa mambo mengi sana. Hiyo swala ndani yake shahada imo humo, swala humo humo ndani ukiangalia vitu vingi vimeingia humo. Kwa hiyo swala imefungasha majambo mengi, na Muislamu anaposimama katika swala kisawasawa, basi atakuwa inapelekea kutengenekewa na mambo mengi ya Uislamu kupitia ibada hii ya swala. Swala ina umuhimu mkubwa, na kila Muislamu popote alipo ajihimize yeye mwenyewe kwanza kushikamana na swala tano, ahimize vile vile familia yake, asione kwamba anaswali yeye peke yake ikatosha. Hapana, lazima ahakikishe na jamii ambayo imemzunguka, hasa kwanza Uislamu kwanza watakiwa uutengeneze mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe nyumbani kwako, familia yako, halafu ufikie mahala na nje unapeleka dawa. Lakini unaweza ukapeleka dawa ya Uislamu ukaonekana kule ni mzungumzaji mzuri, lakini nyumbani kwako kumeharibika. Ndugu yangu Muislamu, masala ya uchunga ni mambo makubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataenda ulizwa kutokana na uchunga wake. Kwa hiyo hapa wachunga wametajwa wengi, lakini yule mwanaume ndani ya nyumba yake ni mchunga katika ile familia yake, na ataenda ulizwa kutokana na uchunga wake. Na hilo ni jambo ambalo kwa hakika tukae tukalichukulia maandalizi na tahadhari kubwa, kwa sababu maswali ya kawaida tu ukiambiwa ndaulizwa mahala, labda tu kwenye kikao chochote, kuna jambo ambalo utakaoulizwa wewe ili utoe majibu na yanayolingana na unavyoulizwa, unawata wasiwasi. Sasa wewe ndaulizwa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunajipanga vipi? Kwa hivyo haya ndio mambo makubwa ya kujipanga, lakini Allah Allah sana. Na kwa sababu muda wenyewe umekuwa ni mfupi ambao niko nao, naomba tutoshelezeke na hayo. Kuhusiana na swala kuna mambo mengi sana, kuna faida za swala, kuna hasara za kuacha swala, na hizo hasara zikitajwa hapo utachoka. Kwa hivyo bora afadhali kwa haya machache nitoshelezeke, niishie hapo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.